Basi nataka niseme neno moja katika kitabu cha Zaburi ya 34 na mstari wa 18 hadi 19 na 20. Biblia inasema Bwana yu karibu kwa wale waliovunjika moyo. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamkomboa na zote, hata ruhusu mifupa yake kuharibika. Biblia inatuambia kwamba Bwana yu karibu kwa wale ambaye wamevunjika moyo. Jamii hii wamepokea habari mbaya. Baba ametutangulia na kuachana kama binadamu ni jambo ngumu, lakini habari njema ni ya kwamba Bwana yu karibu kwa wale waliovunjika moyo. Wakati mwingi Mungu peke yake ndiye ni karibu na wale ambao wamesumbuka na wana majonzi, na akiwa karibu na wale ambao wamevunjika moyo, kitu cha kwanza anawasamehe dhambi zao. Kitu cha pili, anawainua kutokea kwa unyonge na anawapa nguvu. Anawainua kutokea kwa kusumbuka na anawapa amani. One Kiptayat Kaliet, yeye anatupa amani ipitayo fahamu zote. Jambo la tatu, Mungu akiwa karibu nasi anatupa matumaini. Hii dunia hatuna matumaini, kila pahali mambo imekuwa mengi, kila wakati tunasikia habari njema, lakini tukivunjika moyo, tukisikia habari ambazo zinavunja moyo. Juzi mlisikia mbunge alipigwa risasi Nairobi, na MCA alikuwa amevamiwa siku chache zilizopita. Mambo yamekuwa mengi, lakini Bwana akiwa karibu na wale waliovunjika moyo kama sisi, Mungu anatupa matumaini. Jambo la pili, mateso ya mwenye haki ni mengi. Kwa hii dunia tutapitia majaribu ya dhambi, na hata wakati mwingine tutapitia majaribu ya kusumbuka, lakini mtu mmoja ametuahidi kutuokoa na mateso haya yote. Jina lake ni Yesu Kristo. Alishinda dhambi, akashinda mauti na akapaa kwenda mbinguni. Hata ruhusu mifupa yetu iharibike, kwa sababu kwake kuna ufufuo. Siku moja wale waliolala kama mtumishi wa Mungu mzee Soet, siku moja watafufuka. Biblia inasema ya kwamba tarumbeta italia, wafu waliolala watafufuka, na Mungu atarejesha yote ambayo imeharibika na atatufanya tuwe viumbe vipya. Mimi najua kuna ufufuo na siku moja yeye atatufufua. Naomba ya kwamba sote waacha Mungu awe karibu nasi, atupe faraja, atupe nguvu na matumaini, na hata safari ya mzee Soet ikaanzie kwa Mungu, ikafulizwe na kumalizikia kwake. Na majirani, Bwana awe karibu nasi, atupe nguvu tuendelee na hii safari mpaka wakati mtumishi wa Mungu atapumzishwa. Mungu wa amani awe karibu nasi, yeye atuokoe kutokana na mateso mengi ambayo tunapitia kwa mawazo na kwa fikra, na mwishowe atufufue, kwa sababu Yesu alisema, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeyote aniaminie hata kama atakufa atafufuka. Mungu wa amani awe pamoja nanyi, awasaidie na kuongoza katika mambo yote. Tuko pamoja nanyi kwa maombi na tuko pamoja kwa hali zote. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Na tuombe. Baba.